Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ma'ashara almuslimin, ayuha alahibba, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie saumu zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie salatu tarawih ambao watu wanaiswali kwa mapenzi kabisa na kwa kutarajia thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo biidhnillahi alkarim tuzungumzie mambo ambayo ni ya sunna ambayo inapendeza kwa kuwa Muislamu uyafanye kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, au pia katika somo nyingine pia inapendeza kuyafanya. Katika mambo ambayo ni ya sunna ambayo inapendeza uyafanye katika mwezi wa Ramadhani, hata katika somo nyingine, jambo la kwanza, kuwahi kufuturu, taajilul fitri, yani pale itakapokuwa imehakikiwa kwamba sasa jua limezama, ufanye haraka kula au kunywa, yani ufungue. Hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kaiagiza. Lakini jambo la pili ni as-sahur. As-sahur ni mtu kula daku. Ujitahidi Muislamu ule daku, wala ukula chakula kidogo au kunywa chochote kile. Na inapendeza sana hiyo daku uicheleweshe, yani kwa maana usiile mwanzo, yani kwa maana kwa sababu muda wa daku ala madhhabi Imam Shafi rahimahullahu ta'ala unakuwa katika unaanza ile fi muntasafi al-layl, mwanzo wa usiku. Na mwanzo wa usiku unakuwa vipi? Mwanzo wa usiku unakuwa unapima tokea ile adhana ya maghribi na ile adhana ya alfajiri. Kwa hiyo muda uliokuwa katikati yake unaitwa nini? Unaitwa nisfu madha, nisfu laili, ni katikati ya usiku. Yaani kwa maana unagawa, unajumlisha yote afu kisha unagawa, utakaopata ndio itakuwa nini? Ndio nisfu laili. Lakini ayuha alahibba, penda kuchelewesha, chelewesha ila akhiri laili, karibia kidogo na ile alfajiri, kabla ya kuingia alfajiri ndio ule daku, wala kwa kitu kidogo, wala kwa kunywa maji au kwa kadha. Hii ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, as-suhur. Lakini vile vile miongoni mwa sunna, na pia inawezekana ikawa sasa ni wajibu, tarku al-fuhshi min al-kalam, usizungumze maneno mabaya, usizungumze maneno mabaya. Hata kama mtu amekutukana, wewe mwambie ana swaim, mimi nimefunga. Mtu amekutukana amekwambia maneno mabaya ambayo hayafai, mwambie ana swaim, kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe usimjibu vibaya. Kwa hiyo usiseme maneno mabaya kama kumtukana mtu, kumsengenya, haipendezi wala haifai, ni haramu. Na vile vile kutamka maneno ya hovyo. Na hapo nawasihi sana ndugu zangu Waislamu wenzangu ambao mko sokoni, mara nyingi sokoni huko, sehemu za biashara huko, na wale wajenzi ambao wanakuwa wanajenga, na wale mafundi wale wa umeme, na wale ambao wanakuwa wanaweka nguzo, yani wamechimba lile shimo lile kwa lengo la kuweka ile nguzo isimame, mara nyingi wanakuwa wanasema maneno mabaya. Tahadharini na kusema maneno mabaya ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika mlango uliokuwa bora na katika mlango wa hatari, na katika masiku ambayo sio ya mwezi wa Ramadhani. Tuseme maneno ambayo ni mabaya, tuseme maneno ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kwa Kwa hiyo maneno mabaya hayafai. Kwa nini? Kwa sababu wewe utafunga tu, utafunga tu, yaani utahesabika umefunga, lakini kwa sababu haya maneno mabaya yatakuwa yanaharibu zile thawabu za funga. Kwa hiyo jitahidini sana tuseme maneno mabaya. Pia miongoni mwa mambo ambayo ni sunna katika mwezi wa Ramadhani, ayakuna swaimu ala taharatin min awwali sawmihi, inapendeza kwamba yule anayefunga awe na tahara mwanzo wa saumu yake. Inapendeza, inapendeza hivyo. Vile vile katika mambo yanayopendeza, al-iktharu min tilawati al-Qur'ani wa mudarasatihi au wa mudarasatuhu, al-iktharu min qira'ati al-Qur'an wal-ikthar min mudarasati, min mudarasatihi. Kwa hiyo al-iktharu min tilawati al-Qur'ani wa mudarasatihi, kufanya wingi kuisoma Qur'an. Tunapata hikayati mbalimbali na simulizi mbalimbali, wanatuambia kwamba salafu salih watu walikuwa wanasoma Qur'ani. Unakuta mtu ndani ya siku mbili anamaliza Qur'ani, ndani ya siku moja anasoma Qur'ani anaimaliza, ndani ya siku tatu mtu anamaliza Qur'ani. Au tunaambiwa ndani ya mwezi mmoja mtu amemaliza Qur'ani mara 10 au mara ngapi. Kwa salafu salih wema waliotangulia ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuwafata na kufanya kama walivyofanya wao, walikuwa wanasoma sana Qur'ani na wanafundishana Qur'ani. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sana Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, na akateremka Jibril kila Ramadhani anamsomesha Mtume Qur'ani, wanafanya muraja. Jibril alikuwa akiteremka anasomeshana Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamsomesha Qur'ani, wanafanya muraja, wanairudia rudia Qur'ani. Bali kuna kipindi Jibril aliteremka hata mara mbili. Kwa hiyo na sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuisome sana Qur'an katika huu mwezi wa Ramadhani. Na vile vile kuna sunna ya itikaf, kufanya itikafu. Na itikafu ni sunna zaidi na zaidi na zaidi katika huu mwezi wa Ramadhani, katika kumi la mwisho. Lile kumi la mwisho lile unakaa msikitini mpaka pale utakapotangaza mwezi. Wakitangaza mwezi umeandama, hapo ndipo ambapo unapokuwa umetoka katika itikafu. Insha Allah tabaraka taala, kwenye darasa za mbele tutakuja kuielezea itikafu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikaa itikafu kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, na anaondoka masjid msikitini akielekea nyumbani kwake pale ambapo mwezi unakuwa umeandama au anapokuwa amekamilisha siku 30 katika mwezi wa Ramadhani kwa lengo la kwenda kujiandaa na siku ya Eid. Kwa hiyo pia miongoni mwa sunna ni kukaa itikafu katika mwezi wa Ramadhani. Pia miongoni mwa sunna katika mwezi wa Ramadhani ni kuwafuturisha wale aswaimin, wale waliofunga unawafuturisha. Unaingiza furaha kwa ndugu zako Waislamu, idkhalu surur ala akhika almuslim, unaingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Hii itakuwa ni katika halaka inayofuatia biidhnillahi alkarim. Tuzungumzie kidogo, tuangalie kuingiza furaha, faida ambayo anaipata yule ambaye anawapa furaha Waislamu wenzake. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.